Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Mimi naitwa Nibizi Jacqueline, natokea Burundi. Niliona ni vema kwa kuwa nimshukuru Mungu kwa makuu na maajabu amenitendea.
Ndio. Ndio.
Nilikuwa naumwa miguu ahadi mpaka nasikia nataka kuwa kama kiwete.
Miguu ilikuwa inauma.
Miguu ilikuwa inauma sana mpaka hapa.
Aha.
Nikitembea na sunda. Nakuwa nayo miguu miaka 5.
Ikileta shida.
Ikileta shida gaze, miguu inaniuma, nilikuwa natembea na sunda.
Haya.
Mpaka nyumbani wanasema wewe utakuwa sasa kiwete. Nilienda kwenye madaktari mbalimbali, dawa zimeshindikana.
Ndio. Oh.
Nikafuatilia maombi mbalimbali, napata nafuu tena vinarudia.
Ndio.
Lakini siku niliona baba mchungaji kwenye mtandao, nikasikiliza maombezi yake, nikasema hapa hapa.
Ndio.
Na mume wangu kwa juko Marekani akanambia, ewa nimegundua nabii ukunafuatilia ku UTB.
Ndio. Ndio.
Nikasema sawa, nikakuwa nafuatilia. Na siku moja nikatuma sauti, msaidizi akanambia kuna fuatilia UTB.
Ndio.
Nikakuwa nafuatilia UTB, nikakuwa nasikia nafuu. Aki mahali nasikia matangazo kama utakuya hapa Mwanza, nilikuwa na safari nikuya Arusha.
Ndio. Oho.
Nikapita nasema Mungu asante.
Kwa hiyo ukafupishiwa safari ukaja hapa sasa.
Nikasema asante.
Sasa kutoka hapo Mungu amekuponya miguu.
Amenitendea makuna maajabu, nashukuru.
Aha.
Baada nilikanyaga tu mguu hapa Mwanza, maumivu nilianza sikia yameisha.
Pe Yesu makofi kabisa.
Na kwa maana nilisikia nililala usingizi hadi nashindwa hata kuamka kwa juu ya usingizi wingi.
Oh.
Sikuwa nalala.
Kwa hiyo kalala kama mtoto kwa furaha kubwa.
Katoto kadogo sana.
Na ilikusumbua muda gani mama?
Imenisumbua miaka 5.
Miaka 5. Oh.
Bali nilikuwa nikienda kwa mganga ananiambia ni biro vingi.
Oh.
Nasema biro vingi, mbona wengine paka wanene kunizidia waugue miguu?
Wanakuambia bio mingi?
Eti nipunguze biro.
Bio nini? Ah, kilo mingi.
Kilo mingi.
Oh. Umekuwa ka uzito.
Basi mpaka hivi nimefika hapa, hakika nimeona mkono wa Bwana na nasikia napona, na najua kama napona na vingine vyote vitafunguliwa.
Mpe Yesu makofi kabisa. Amen. Mungu akubariki sana.
Asante. Sawa.
Urudi Burundi ukiwa na afya njema na ukamwendelee kumuinua Mungu.
Asante. Asante.
Asante sana.